Mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa basi tuziangaze habari za michezo na burudani, ambapo tuelekee jijini Dar es Salaam, huko ambako kocha mkuu wa timu ya Simba Abdelhak Benchikha amesema kuwa mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar utaonyesha mwelekeo wa timu yake katika kuelekea hatua ya michuano ya Kombe la Afrika, hasa katika robo finali. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar utakaopigwa kesho katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, amesema kuwa atautumia mchezo huo kuandaa mbinu za kupata pointi tatu katika mechi ya marudiano dhidi ya Wydad Casablanca baada ya kupoteza katika mechi ya kwanza nchini Morocco.
Come back from Morocco, we prepare Kagera. We haven't lot of information from the club. I haven't lot of from information. I know that it's good team who play well, play football, who has individualities, big individualities. As we know, we are in Simba, and working in Simba is motivation for me, for my players. We think about winning, always winning.
Naye kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Mexime amesema kuwa wataingia kwa kuwaheshimu wapinzani wao na kutumia mashambulizi ya kushitukiza na kutoruhusu mabao katika mchezo huo.
Hii ni ligi. Kwanza ni ligi, kusema Simba haina matokeo mazuri ina maana unawashushia heshima. Unaona? Simba sasa hivi ni timu kubwa, ipo kwenye mashindano makubwa ya Champions League. Unaona? Kwa hiyo sio timu tu ya kuibeza. Unaona? Sisi wenye kazi yetu tunajua ugumu na strong timu tunaenda kukutana nayo.
Mlinda mlango wa Simba Ali Salim na Hamisi Kiiza wa Kagera Sugar wamezungumzia maandalizi ya wachezaji kuelekea mchezo huo.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumefanya maandalizi yote kwenda kukabili mchezo uliokuwepo mbele yetu siku ya kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kukabili mpinzani wetu.
Tunajua umuhimu wa game ya kesho. Ni games ambao hata Adam Mwalimu anatuambia au wachezaji tunajua eti ni games ambao ni game ya kujitolea. So watu tuko tayari, tunajua game haitakuwa rahisi, lakini na sisi tutakuja tufanye nini, tupambane kama wachezaji.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Na mtazamaji wa ZBC, kwa taarifa hiyo ya mwanahabari wetu Mohamed Sukuzi kutoka Dar es Salaam ndio ambayo inatukamilishia wasaa huu wa taarifa ya habari. Lakini zaidi basi una nafasi pia ya kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii katika Facebook, YouTube, Twitter na Instagram ukiandika ZBC Zanzibar pasi na shaka.